الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: الحديث السادس عشر عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير. أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة، فأخذ جريدة رطبة فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة. فقالوا: يا رسول الله، لما فعلت هذا؟ قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. Ipokewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma nasema, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabraini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipitia makaburi mawili. Faqala innahuma la yu'adhaban, akasema watu wa makaburi hawa wanaadhibiwa. Innahuma la yu'adhaban, hawa wanaadhibiwa, watu waliozikwa katika makaburi haya mawili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabir, wala hawadhibiwi kwa jambo kubwa. Ama ahaduhuma fakana la yastatiru min albaul, ama mmoja wao alikuwa la yastatiru min albaul, hajikingi na mkojo. Wa amma al-akhar, ama yule mwingine, fakana yamshi bin namima, yeye alikuwa anakwenda kwa kutia fitna kwa watu. Fa akhadha jaridatan ratbatan, akachukua jarida kama naitwa nini lile la mtende, makuti yale ya mtende, ratba lililobichi, fashaqaha nisfain, akalipasua vipande viwili. Fagharaza fi kulli qabrin wahida, akaweka pale katika kila kabri moja moja lile. Faqalu, wakasema, ya Rasulallah, lima fa'alta hadha, kwa nini umefanya hivyo, kuweka kila katika kabri moja mti wa mtende? Qala la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaibasa, huenda wakahafifishiwa adhabu muda wa kwamba hayajakauka haya makuti au miti hii ya mitende haijakauka. Gharibu alhadith innahuma la yu'adhabani, almuradu yu'adhabu man fihima. Innahuma la yu'adhabani, hawa makaburi haya yanaadhibiwa, muradi wanaadhibiwa wale waliozikwa katika makaburi haya. Hii ni min itlaq ismi almahalli ala alhali fihi, kuachilia jina la mahali juu ya ile hali iliyo ndani yake. Min itlaq ismi almahalli ala alhal fihi. Thaniyan, la yastatiru min albawl. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albawl bita'aini ay la yaj'alu sutratan taqihi min bawlihi, hawaweki sutra inayomkinga na mkojo wake. La yastatiru, yani haweki sutra, haweki kinga ya mkojo wake. Waruya la yastabri'u, hajitakasi na mkojo. La yastabri'u min albaul, hajitakasi na mkojo, yani anafanya haraka haraka, kisha kojoa, akishajisafisha anavaa nguo, kumbe bado mkojo unadondoka katika nguo zake. Yamshi bin namima ay yanqulu kalama alghair biqasdi alidrar, ananukuu maneno ya mtu mwingine akumpelekea mtu mwingine kwa makusudio ya kufanya madhara na ugomvi baina yao. Maneno ya huyu anampelekea yule, maneno ya yule anamletea huyu, ili alete ugomvi baina yao. An-namima.
Wa fil hadith annamamu la yadkhulul janna, annamam la yadkhulul janna. Annamam ndio huyu anayepeleka maneno ya huku akapeleka kule, maneno ya kule akaleta huku, mbea huyu. Fagharaza bizai, fagharaza fa akhadha jaridatan asiba an-nakhli alladhi laysa fihi sa'fun, asiba an-nakhli alladhi laysa fihi sa'fun, yale mnazi kwa mfano mnazi, yale makuti yake yale yana mti katikati, ile ndiyo asibu nakhli. Ha, ndiyo asibu nakhli. Inaitwa nini ile Kiswahili? Yale makuti alafu katikati kuna mti wake ule ambao una makuti. Hamna Mswahili hapa. Almuradu ndio almuhimu, ndio ule, ndio ile, ndio asibu nakhli ambayo haina yale makuti makuti, ni mti mtupu ule, ndio asibu nakhli. Fagharaza bizai warawahu Muslim bisin, ay gharasa, ile kukita pale katika kabri mti ule wa mtende. Qala Abu Mas'ud wa mawdhi'u al-gharsi kana biizai ar-ra'si, mahali alipoweka huo mti wa mtende ilikuwa ni mukabala wa kichwa cha yule maiti, ule mukabala wa kichwa cha maiti akaweka ule mtende au makuti ya huyo mtende. Thabata biisnadin sahihin, kauli hii Abu Mas'ud imethubutu kwa isnadi iliyo sahihi. Qala Sheikh al-Bassam fi al-Ma'na al-Ijmali, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ma'aha ba'd ashabihi biqabrayn, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na pamoja na masahaba wake walipitia makaburi mawili. Fakashafa Allahu ta'ala subhanahu wa ta'ala lahu anhuma, Allah akamfunulia mtume wake makaburi hayo mawili. Fakashafa Allahu subhanahu wa ta'ala lahu anhuma, Allah subhanahu wa ta'ala akamfunulia mtume wake makaburi hayo mawili, akawa anaona ndani yake. Faraa man fihima yu'adhabani, mtume akaona wale walio ndani ya makaburi yale wanaadhibiwa. Fa akhbara ashabahu bidhalik, mtume akaelezea masahaba wake hilo, tahdhiran li ummatihi, kwa ajili ya kutahadharisha ummati wake, wa takhwifan, na kuwatisha jambo hili sababu ya adhabu hiyo. Fa inna sahibai hadhaini alqabraini, kwani wenye makaburi haya mawili, yuadhabu kullu minhuma bidhambin yasirin, kila mmoja anaadhibiwa kwa dhambi ndogo tu, tarakahu, aliyoiwacha, walibtiad anhu, bidhambin yasirin tarakahu walibtiad anhu, kila mmoja anaadhibiwa kwa dhambi ndogo tu, sio kubwa hivyo, kwa sababu ameiwacha na kutokaa mbali nayo. Liman waffaqahu Allahu lidhalika, kwa mwenye kumwafikisha Allah na hilo, mwenye kumwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala na hilo, yule mtu anajiepusha na kuacha dhambi hiyo na kukaa mbali na dhambi hiyo, hata kama dhambi ni ndogo. Fa ahadul mu'adhabaini, mmoja katika wale wenye kuadhibiwa, la yahtarizu min baulihi inda qada'i hajatihi, hajilindi na mkojo wake wakati anapokidhi haja yake, hajilindi na mkojo wake wakati anapokidhi haja yake. Wala yatahafadhu minhu, wala hajihifadhi na mkojo. Fatusibuhu najasa, najsi inampata ya mkojo. Fatalawatha badanahu wa thiyabahu, fatulawithu badanahu wa thiyabahu, najisi ile inaenea katika mwili wake na nguo zake. Hii ndiyo sababu katika sababu za adhabu ya kabri. Hajilindi na mkojo, akivaa nguo zake tayari ule mkojo kumbe bado unadondoka, unaingia katika mwili wake na nguo zake. Ni moja katika sababu ya adhabu al-qabr. Aadhana Allahu wa iyyakum min hadha al-adhab. Wal akharu, yule wa pili, shaytanun yas'a baina an-nasi bin-namima, huu ni shetani huyu anakwenda baina ya watu kwa mamima, kufanya fitna, allati tusabbibu al-adawata wal-baghdha'a baina an-nas, namima ambayo, umbea ambao unasababisha uadui na chuki baina ya watu. Hawa wanakwenda kuambia kwamba wale wanakusemeni hivi, Anakuja kwa wale nao anawaambia wale wanasema hivi, wanakusemeni vibaya. Hii ndiyo namima. Wala siyama al-aqariba wal asdiqa, hasa hasa jamaa na marafiki, kutia chuki baina yao na kutia fitna baina ya marafiki au ndugu, halafu wakakosana. Yati ila hadha fayanqulu ilayhi kalama dhaka, anakuja kwa huyu anamnukulia maneno ya yule. Wayati ila dhaka, anamfuata yule. Fayanqulu ilayhi kalama hadha, anamnukulia maneno ya huyu. Fayulidu bainahuma alqati'a, halafu anazalisha alqati'a, kukata undugu au kukata urafiki wao, walkhisam, na ugomvi kwa sababu ya fitna zake. Hii ni moja pia katika sababu za adhabu ya kabri. Hii ni katika madhambi makubwa. Annamima ni katika madhambi makubwa, lakini pia ni moja katika adhabu za kabri. Walislamu innama jaa bilmahabba walulfati baina an-nas wa qat'i almunazaati walkhusumat. Uislamu umekuja umeleta mapenzi na kuzoeana baina ya watu na kukata mambo haya ya ugomvi na kuhasimiana. Uislamu umeleta mapenzi, Waislamu wawe pamoja, wanazungumza, wanajuliana hali. Haujaleta jambo hili la kukatana na kuchukiana. Qala walakinna alkarima arrahima adrakathu alayhi mashafaqatu warrafa, lakini alkarim, mkarimu mwenye huruma, Mtume sallam imemdiriki ile shafaka, huruma, warafa, na huruma kwa hawa wawili. Fa akhadha jaridata nakhlin ratba fashaqqaha nisfaini, akachukua hilo jarida la mti wa mtende uliombichi akalipasua vipande viwili. Wa gharaza ala kulli qabrin wahida, akakita pale na kuweka katika kila kabri moja. Fasala sahabatu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an hadha al-amal al-gharib alayhim, masahaba wakamuuliza Mtume sallam kitendo hiki kinachowashangaza kwamba Mtume unafanya nini hivyo? Faqala, Mtume akasema, la'alla Allaha yukhaffifu anhuma ma huma fihi min al'adhab ma lam taibas hatani aljaridatani, pengine Allah atawakhafifishia ile adhabu walionayo muda wa kwamba hayajakauka miti hii miwili ya mitende haijakauka, watapunguziwa adhabu. Ikhtalafa alulama fi wad'i aljarida fi ala alqabri, maulama wametofautiana katika kuweka huo mti juu ya kabri. Fadhahaba ba'dhuhum ila istihbabi wad'i aljarida ala alqabr, baadhi ya maulama wanasema kwamba ni sunna kuweka huo mti juu ya kabri. Liannahum ja'alu hadha alfi'la min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tashri'an 'amman, hawa wamejalia kitendo hiki cha mtume ni sheria inayoenea kwa umma wake, kwamba watu wote wanaweza wakaweka miti hiyo juu ya kabri. Walillatu inda haulai mafhuma, sababu kwa hawa inafahamiwa na kujulikana. Wa hiya anna aljarida tusabbihu inda sahibi alqabri ma damat ratba, ila yenyewe na sababu yenyewe ni kwamba mti huu wa mtende unafanya tasbih, unatoa tasbih kwa huyu mwenye kabri, ma damat ratba, muda wa kwamba mti ule uko mbichi. Fala'allahu yanaluhu min hadha tasbih ma yunawwiru alayhi qabrahu, pengine huyu maiti atapata kwa tasbihi hii kitu ambacho kitanawirisha na kutia nuru katika kabri yake. Hii ndiyo ila sababu wanaoisema hawa wanaosema kwamba hii ni sheria inayoenea, kila maiti anaweza akawekewa mti huo. Wadhahaba ba'dhum ila adami mashru'iyyati dhalik, baadhi ya maulama wanasema jambo hilo si sunna, li'annahu shar'u ibada wa huwa yahtaju ila dalili, hiyo ni sheria ya ibada na inahitaji dalili. Walaysa fi shar'i ma yuthbituhu, hakuna katika sheria inayothibitisha dalili ya jambo hilo. Amma hadhihi faqadiyatu ain hikmatuha majhula, ama kisa hiki, hii ni kadhia ya ain, dhati yake Hikma yake haijulikani. Hii hikma yake haijulikani. Walidha lam yaf'alha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma'a ghairi sahibai hadhaini al-qabraini, na ndio maana mtume hakufanya hivyo pamoja na wenye isipokuwa pamoja na hawa. Hakufanya Mtume sallam pamoja na wasiokuwa wenye makaburi haya mawili. Ina maana akafanya kwa hawa peke yao, hakufanya kwa maiti wengine. Wakadhalika lam yaf'alhu min ashabihi ahadun, vile vile hakuna yoyote katika masahaba wa mtume aliyefanya hivi kwa maiti yoyote, illa ma ruwiya an Buraida ibn al-Husayb min annahu awsa an yuj'ala ala qabrihi jaridatani, isipokuwa imepokewa kwa huyo Buraida ibn al-Husayb kwamba alihusia iwekwe juu ya kabri yake hiyo miti miwili ya mitende. Lakini hakuna dalili inayothibitisha kwamba kitendo hiki kiwe ni am kwa Waislamu wote. Amma tasbihu, ama ile tasbih, fala yahtassu birratbi duna liyabis, tasbihi ya miti haihusu mti ulio majimaji ulio mbichi kinyume cha uliokauka. Tasbihi haihusu mti ulio mbichi kuliko uliokauka. Wallahu ta'ala yaqul wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha, hakuna kitu chochote isipokuwa kinamsabih Allah pamoja na kumsifu. Sasa hii kuweka mti mbichi haina maana kwamba mti mbichi ndio unaotoa tasbihi, mkavu hautoi tasbihi. Umeelewa? Sababu hii ni am shay'in, hapa ni nakira na imetanguliwa na nafi, inaenea hii nakira hii inaenea. Hakuna kitu chochote isipokuwa kinamsabih pamoja na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kiwe kibichi, kiwe kikavu, kiwe kina akili, hakina akili, vitu vyote. Thumma qalu law faradhna anna alhikmata ma'qula, lau tungekadiria, watu wa kauli ya pili wanasema lau tungekadiria kwamba hikma hii ni maakula, inajulikana, inafahamiwa, wa hiya tasbihul jaridi arratb, na hikma yenyewe ni kutoa tasbih huu mti mkavu wa huo mtende. Fanaqulu takhtassu bimithli hadhihi alhal allati hasalat lilnabiy sallallahu alaihi wasallam inda hadhaini alqabraini, hii inahusu mfano wa hali hii ambayo ilipatikana kwa Mtume sallam wakati wa makaburi, katika makaburi haya mawili. Wa hiya alkashfu lahu min adhabihima, tukio lenyewe ni kufunuliwa Mtume kwa hawa wanaoadhibiwa wawili. Allah alimfunulia kwa hawa peke yao. Qala al-Qadhi Iyad allala au ullila gharzuhuma ala al-qabri biamrin maghibin wa huwa qawluhu la yu'adhabani. Asema al-Qadhi Iyad, imetolewa illa, sababu ya kuweka miti ile kwa kabri kwa jambo maghib lililojificha, wa huwa qawluhu la yu'adhabani fala yatimmu alqiyasu, haitatimia kukisiwa kwa makaburi mengine, lianna la na'lamu husula alilla, sababu sisi hatujui kupatikana kwa ila hiyo. Kwa hiyo si kwamba ni kila kabri iwekwe ile miti, sawa eh? Ni haya makaburi mawili, hawa watu wawili ndipo Mtume aliwekea makaburi. Haikutokea kwa wengineo katika masahaba wala as-salaf, hawakufanya jambo hili la kuweka miti pale. Kwa hiyo wanaoweka miti sasa hivi wanaweka kwamba ni alama za ile kabri, wanaweka kwamba ni alama ya kabri, hii ni alama kabri mpaka hapa mpaka hapa, wanaweka jiwe wanaweza wakaweka, lakini sio kwamba na wao waweka miti ili maiti yakhafifishiwe na adhabu. La, hili ni hasa kwa Mtume sala sallam, kwa sababu alifunuliwa pale. Nani anayejua sasa hivi kwamba maiti huyu adhibiwa? Nani? Hakuna anayejua, sawa eh? Mtume alifunuliwa kwa hawa akawaona wanaadhibiwa, ndipo akafanya vile. Katika faida za hadithi hii, ithbatu adhabi alqabri kama ishtaharat bihi alakhbaru wa huwa madhhabu akthari alumma, kuthibitisha adhabu ya kabri kama ilivyoenea Au zilivyotangaa hadithi za jambo hili, na haya ni madhhabu ya akthari umma kwamba kuna adhabu kaburini. Kwa mtu mwovu anaadhibiwa na kuna starehe kwa mtu mwema, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Hii ni aya inathibitisha adhabu al-qabri. Thaniyan, adamu listibra'i min an-najasat sababun fi hadha al-adhab, kutojitakasa na najsi ni sababu ya adhabu ya kabri. Falwajib alistibra'u minha, kwa hiyo wajib ni kujilinda na kujitakasa na najisi, hususan mkojo, hususan choo kidogo. Mtu akijisafisha asafishe vizuri, ahakikishe kwamba hautadondoka tena mkojo akivaa nguo, sawa eh? Ndio maana wale wazee wa zamani akiingia katika choo kidogo nini ile, yani ajikoza ule mkojo umalizike. Walikuwa wanafanya hivi wazee wa zamani, si ndio? Tasikia jikoza koza huko ndani, kumbe anataka vitu vitoke vyote. Falhadithu yadullu ala anna lilbauli binisbati ila adhabi alqabri khususiyya. Hadithi hii inafahamisha kwamba mkojo kwa nisba ya adhabu ya kabri una khususiyya, vitu maalumu. Wayuakidu dhalika ma rawahu al-Hakim wa Ibn Khuzaimah wa huwa aktharu adhabi alqabri min albaul, adhabu nyingi ya kabri inatokana na mkojo huo. Qala Ibn Hajar wa huwa sahihu al-isnad, hadithi hiyo ni sahihi al-isnad. Thalithan, tahrimu an-namima baina an-nasi wa annaha min asbabi adhabi al-qabri, kuharamishwa namima, umbea baina ya watu, na hii ni moja katika sababu za adhabu al-qabri. Rabi'an, rahmatu nabii sallallahu alayhi wasallam bi ashabihi wa hirsuhu ala ibadi sharri anhum, huruma ya Mtume sallam kwa masahaba wake na pupa lake la kuepusha, kuwaweka mbali na shari, kuwaweka mbali masahaba wake na umati wake na shari. Alfaida alkhamisa, assatru ala dhunubi waluyub, kustiri madhambi na aibu. Fa innahu lam yusarrih bismai sahibai alqabraini, Mtume hakuweka wazi majina ya wenye kaburi hizi mbili. Walaallahu maqsud, pengine hilo jambo maksud limekusudiwa, kustiri madhambi na aibu, kwani Mtume hakuweka wazi majina ya wenye hawa makaburi hayo mawili, pamoja na kwamba alifunuliwa akaoneshwa jinsi wanavyoadhibiwa. Asadis qawluhu wama yu'adhabani fi kabir, hawaadhibii katika dhambi kubwa, ai bisababi dhanbin kabirin tarakahu alaihima, kwa sababu ya dhambi kubwa walioiwacha. Fa inna tarka an-namima wataharruza min albawl laysa min al-umuri as-sa'ba ash-shaqqa, kuacha huu unamima, kufitini na kujilinda na mkojo si katika mambo mazito. Waqad kabura adhabuhuma lima yatarattabu ala fi'latayhima min almafasid, lakini adhabu yao imekuwa kubwa kwa sababu hupatikana kwa kitendo chao hicho ufisadi mwingi. Kitendo cha namima, kitendo cha baul, hupatikana ufisadi mwingi, kwa sababu sala haiwezi ikasihi kama mkojo kumbe umeingia katika nguo yake na mwenyewe hajijui. Faida, ikhtalafa alulama fi intifa'i almayit bi'amali alhayy, maulama wanatofautiana kwa maiti kupata manufaa na amali za aliye hai. Je, maiti anapata manufaa kwa amali za aliye hai? Hinama yaj'alu alhayyu thawaba qurbatihi albadaniya au almaliya ila almayit, wakati huyo aliye hai anapojalia thawabu za ibada yake za kimwili, ibada zake za kimwili au ibada zake za kimali zende kwa maiti. Aliye hai akanuia kwamba ibada yangu hii ninayoifanya kwa mwili wangu au ibada yangu hii ya mali imfikie maiti thawabu zake, je, zinamfikia thawabu? Faqala al-Imamu Ahmad, al-mayitu yasilu ilayhi kullu khairin linnusus alwaridati fihi, maiti humfikia kila kheri kwa sababu ya nususi nyingi zilizokuja katika jambo hilo. Maiti humfikia kila kheri kwa sababu ya nususi zilizokuja katika hilo.
Amma Ibn Taymiyyah rahimahullah faqad nuqila anhu fi dhalika qawlani, zimenukuliwa kwake katika swala hilo kauli mbili. Ahaduhuma annahu yantafi'u bidhalika. Kauli ya kwanza ya Sheikh al-Islam ni kwamba maiti anapata manufaa kwa amali ya aliye hai biittifaqi al-umma, hii kwa itifaqi ya umma kwamba maiti anapata manufaa. Wathani, kauli ya pili ya Sheikh al-Islam, annahu lam yakun min adati salaf idha fa'alu ihda al-qurbati tatawwuan an yuhdu dhalika limauta almuslimin. Haikuwa katika kawaida ya salaf kwamba wanapofanya moja ya qurubat, moja ya ibada kwa kujitolea kwa sunna, kumpelekea hidaya au kuwapelekea zawadi maiti wa Waislamu. Haikuwa katika ada ya salaf kufanya hivyo. Innahu lam yakun min adati salaf idha fa'alu ihda alqurbati tatawwuan an yuhdu dhalika limauta almuslimin. Haikuwa si katika kawaida ya salaf wakifanya moja katika ibada kwa kujitolea au kwa sunna kumpa zawadi, kuwapa zawadi maiti ya Waislamu. Wattiba'u nahji salaf aula. Sheikh Islam anamalizia kufuata mwongozo wa salaf ni aula, yani kutonuia hivyo. Kufuata mwongozo wa salaf ni kutofanya vitendo hivyo kwamba kila ibada unayofanya wamfanyia maiti fulani. Asema salaf hawakuwa wakifanya hivyo. Waqala Sanani almayit yasihu an yuhaba lahu ay qurba, maiti inasihi kumpa ibada yoyote, kumnuilia kwamba ibada imfikie, ibada yoyote inamfikia. Amma luhuqu sairi alqurabi fafihi khilafun walhaqqu luhuquha, ama kuingiwa yani ibada zote kwamba zinamfikia, hapa kuna tofauti ya baina ya maulama, lakini haki ni kumfikia huyo maiti ibada zote, kila anayofanya mtu akamfikishia. وذكر ابن تيمية أن الأخبار قد استفاضت بمعرفة الميت بأحوال أهله وأصحابه في الدنيا وسروره بالسار منها وحزنه للقبيح. Asema ametaja Ibn Taymiyyah kwamba hadithi zimekithiri kujua maiti hali za jamaa zake na wenzake duniani, na furaha yake kwa jambo la furaha na huzuni yake kwa jambo baya. Hii haina dalili, kauli hii haina dalili. Sawa, kwamba maiti kule, kila maiti anajua hali za jamaa zake walio duniani na anafurahika jamaa zake wakifurahi, jamaa zake wakuhuzunika, na yeye anahuzunika. Hii haina dalili katika sunna. Sawa, eh? Sisi sio masufi, eh? Masufi mashehe wao kila wanalosema ni sawa, lakini sisi tunasema kila jambo liwe na dalili. Sawa, eh? Kwa hiyo maulama tunawafuata kwa mambo ambayo yana dalili katika Qur'ani au Sunna. Kama hayana dalili tunayaacha kwamba hii ni ijtihadi yao, na maulama wanapatia na wanakosea, si maasumin. Sawa, kwa hili halina dalili. Sheikh Albani katika Ahkamul Janaiz kuhusu swala hili la kumfikia maiti thawabu za aliye hai, anasema mtoto kwa mzazi wake au mtoto kwa wazazi wake, kila amali njema anayoifanya mtoto wazazi wanapata thawabu. Kila amali njema anayoifanya mtoto wao wazazi nao wanashare thawabu zake mtoto huyo. Akatoa dalili ya aya ya Allah, wa alaysa lilinsani illa ma saa, hana mtu isipokuwa vile alivyofanya mwenyewe. Mtu anapewa thawabu kwa amali aliyoifanya yeye mwenyewe. Sasa mzazi, mtoto sikafanya mtoto wake, walwaladu min sa'i abihi, mtoto ni katika sa'i ya baba yake, ni wazazi wake. Huyu mtoto ametokana na wazazi hawa, shanifahamu eh? Kwa ametoa dalili aya hii, wa laysa lilinsani illa ma saa. Kwa mtoto kila amali njema anayoifanya wazazi wanapata thawabu, lakini akifanya maasi la, wazazi hawapati madhambi, ni yeye mwenyewe. Sawa eh?
Babu siwak. Asiwaku bikasri sin ismu liludi alladhi yutasawwaku bihi. Siwak kwa kasra ya sini ni jina la ule mti unaopigiwa mswaki, ndio unaitwa asiwaku, jina la ule mti unaopigiwa mswaki. Walilfi'li alladhi huwa dalku alasnani bil'udi au nahwihi, pia siwak ni kile kitendo ambacho ni kusugua meno kwa huo mti au kitu kingine. Kile kitendo pia kinaitwa siwak. Idhan siwak ni ule mti wa kupigia mswaki au brashi ile ni siwak, lakini pia kile kitendo pia kinaitwa asiwak. Litadhhaba sufratu au litudhhiba, litadhhaba sufratu wal awsakh, ili uondoke umanjano wa meno au uchafu. Waliyutahhara alfamu wa yahsula thawab, na ili utaharishwe mdomo na ipatikane thawabu. Kupiga mswaki ni sunna na kuna thawabu, Kupiga mswaki ni sunna na kuna thawabu huku kupiga mswaki. Munasaba dhikrihi huna, munasaba wa kutajwa jambo hili la mswaki hapa, annahu min sunanil udhu, ni kwamba kupiga mswaki ni katika sunna za udhu, wa minat taharati almuraghabi fiha, na ni katika tahara inayopendwa inayopendekeshwa na sheria. Fahuwa ahadu abwabi kitabi tahara, kwa hii ni moja katika milango ya kitabu cha tahara, sababu tahara, kupiga mswaki ni kujitaharisha kama vile kutawadha. Wafihi min alfawaid ma yafutu alhasru wafihi min alfawaid ma yafutu alhasr, katika kupiga mswaki kuna faida nyingi ambapo inakosekana kuzidhibiti faida hizo. Min an-nadhafa, usafi, wasiha, kadhalika nasiha, wa qat'i raihati alkariha, na kuondosha harufu mbaya ya mdomo, wa tibi alfami, na harufu nzuri ya mdomo baada ya kupiga mswaki, wa tahsili thawab, na kupata thawabu, wattibai nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna hii ya kupiga mswaki. Kupiga mswaki ni katika sunna ambazo tumeziwacha, sio? Kupiga mswaki ni katika sunna mahjura, katika sunna ambazo tumeziwacha. Nani hapa mwenye mswaki? Mmoja anitolea. Mashaallah, mashaallah, barakallahu fikum, ahsantum, mashaallah. Abu Shams umeuchukua sasa hivi, labda uposikia babu siwaka. Alhadithu sabi ashar عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. Mtume anasema, imepokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu kutokana na Mtume صلى الله عليه وسلم anasema, laula an ashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala, lau sikuonea uzito umati wangu ningewaamrisha kupiga mswaki wakati wa kila sala. Lau sikuwaonea uzito umati wangu, la amartuhum bisiwaki, ningewaamrisha kupiga mswaki kila wakati wa sala, ingekuwa ni lazima. Lau sikuonea uzito umati wangu, ingekuwa ni lazima wapige mswaki wakati wa kila sala. Lakini Mtume kaona kwamba umati wake hawataweza, akaliwacha jambo hili ni sunna ila yaumil qiyama. Qala min kamali nushi nabii sallallahu alayhi wasallam wa mahabbatihi alkhayra li ummatihi wa raghbatihi an yalja'u kulla babin ya'udu alayhim bin naf'i liyanalu kamala as-sa'ada an hathahum ala at-tawassuq ala at-tasawwuk. Katika ukamilifu wa Mtume sallam wa nasaha, ukamilifu wa ushauri nasaha za Mtume sallam na kupenda kwake kheri kwa ummati wake na kupenda kwake kuwategemezea kila mlango ambao unawarudia manufaa ili wapate ukamilifu wa furaha, ni kuwahimiza kupiga mswaki. Fahuwa sallallahu alaihi wasallam lamma alima min kathrati fawaidi siwak, Mtume sallam alipojua faida nyingi za kupiga mswaki, wa athara manfaatihi, na athari za manufaa yake kupiga mswaki, ajilan wa ajilan, hapa duniani na akhira, kada yulzimu ummatahu bihi inda kulli sala, Alikurubia kuwalazimisha umati wake wapige mswaki wakati wa kila sala. Walakin likamali shafaqatihi wa rahmatihi khafa an yufridahu Allahu alaihim, kwa ukamilifu wa huruma zake Mtume sallam aliogopea Allah asije akawafaradhishia umati wake jambo hili la kupiga mswaki, falam yaqumu bihi fayathamu, halafu wasilitekeleze wapate madhambi. Famtanaa min fardhihi alaihim khawfan wa ishfaqa, Mtume akakataa kufaradhishwa umati wake jambo la mswaki kwa kuogopa na kwa kuwahurumia umati wake. Wama hadha raghabahum fihi, pamoja na hili lakini Mtume amewapendekesha umati wake jambo hili la kupiga mswaki, wa hadhahum alaihi, na akawahimiza jambo hili la kupiga mswaki. Ma yukhadhu min alhadith, awalan istihbabu siwak, sunna ya kupiga mswaki, wa fadluhu, na fadla zake, alladhi balagha bihi darajata alwajibat fi thawab, fadla zake ambazo zimefikia daraja ya mambo ya wajib katika thawabu. Fadla zake nyingi na thawabu zimefikia daraja ya wajibat, jambo hili la thawabu za kupiga mswaki. Thaniyan, taakudu mashru'iyati siwaki inda alwudhu'i was-salah, kukokotezwa sunna ya kupiga mswaki wakati wa kutawadha na kuswali. Kupiga mswaki ni kila wakati, lakini inakokotezwa zaidi na kusisitizwa zaidi wakati wa kutawadha na wakati wa kuswali. Mtu akitaka kutawadha aanze kupiga mswaki kwanza kidogo, halafu ndo aanze kutawadha. Akitaka kuswali mswaki kidogo, halafu wasali. Qala Ibn Daqiq al-Eid, as-sirru anna ma'muruna fi kulli halatin min ahwali at-taqarrub ila Allah azza wa jalla an nakuna fi halati kamalin wa nadhafa. Sisi tumeamrishwa, siri ni kwamba sisi tumeamrishwa katika kila hali, katika hali za kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla, tuwe katika hali ya ukamilifu na usafi, tuwe katika hali ya ukamilifu na usafi, liidhari sharafi ibada, kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wa ibada hiyo tutakayoifanya. Waqad qila inna dhalika al-amra yataallaqu bilmalik, asema inna dhalika al-amra yataallaqu bilmulki au bilmalak, malak malaika. Inna dhalika al-amra yataallaqu bilmalak fa innahu yataadha birraihati alkarima. Amri hii, jambo hili linahusiana na malaika, kwani malaika anapata maudhi kwa harufu mbaya. Malaika anapata maudhi kwa harufu mbaya, ndio maana tunaambiwa tunatakiwa tupige mswaki mara kwa mara, sawa eh? Ukitaka kufanya ibada una Qur'ani, ukitaka kusoma Qur'ani unapiga mswaki, unasoma Qur'ani, unasoma maneno ya Allah, lazima mdomo uwe msafi. Qala As-San'ani, wala yab'udu anna sirra majmu'u al-amrayn al-madhkurayn, asema si bali kwamba siri ya kupiga mswaki ni jumla ya hayo mambo mawili yote yaliyotajwa. Lima akhrajahu Muslimun min hadithi Jabir, man akala thuma au albasala au alkurrath fala yaqrabanna masjidana fa innal malaikata tataadha mimma yataadha bihi banu Adam. Hadithi ya Jabir katika Sahihi Muslim, Mtume anasema mwenye kula kitunguu thaumu au kitunguu maji au alkurrath, sijui hiyo Kiswahili ni nini, unajua Kiswahili alkurrath kwa Kiswahili sijui Kiswahili chake. Idhan mwenye kula kitunguu thaum au kitunguu maji au hiyo kurrath asije wala asikaribie katika misikiti yetu, kwani malaika wanapata maudhi vile wanavyopata maudhi wanadamu. Kama wanadamu wanavyopata maudhi kwa harufu mbaya, na malaika ni hivyo hivyo nao wanapata maudhi kwa harufu mbaya za watu. Kwa Mtume amekataza mtu kama ana harufu ya vitunguu saumu asije msikitini, aswali nyumbani huko kama mwanamke, au kitunguu maji asije. Hivi ni vitu vya halali, sio haramu. Sio haramu kula kitunguu saumu, kitunguu maji, lakini kwa ile harufu mbaya mtu asije akasali jamaa, asali peke yake nyumbani kwa sababu ya harufu mbaya za vitu hivi. Sasa hivi ni vitu vya halali. Je, vitu vya haramu?
Unaona, vitu vya haramu ni zaidi, mtu asije na harufu ya sigara msikitini, si ndio? Harufu ya miraa msikitini asije nazo hizo. Wewe ukiingia siku mwezi wa Ramadhani ule kuna watu wafungua na sigara. Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Allahu Akbar, afungua muadhini kwa sigara. Akiingia msikitini nuka sigara. Ulisikia wapi mtu afungua kwa sigara? Sasa kitu cha haramu ni cha haramu na kina harufu mbaya, kina dhuru afya ya mwanadamu. Lakini baadhi ya Waislamu mpaka sasa wanavuta sigara, mpaka sasa kama kitu cha halali. Si halali, sigara ni haramu. Faida ya tatu, fadlul wudhu'i was-sala, fadla za kutawadha na kusali. Almusta'malu ma huma siwaku, unaotumiwa pamoja na udhu na sala, mswaki. Alfaida arabia, innahu lam yumna min fardhi siwak au lam yamna min fardhi siwaki illa makhafata almashaqqa fi alqiyam bihi, haikuzuia kufaradhishwa kupiga mswaki isipokuwa kuogopea uzito wa kutekeleza jambo hili la kupiga mswaki. Ni uzito tu wa umma, ndio Mtume aliofikiria kwamba umati wake hautatekeleza utapata madhambi, ndio maana haikufaradhishwa hili jambo la kupiga mswaki. Alfaida alkhamisa, kamalu shafaqati nabii sallam bi ummatihi wa khawfuhu alayhim, ukamilifu wa kuogopea Mtume sallam ahuruma, ukamilifu wa huruma za Mtume sallam kwa umati wake na kuwaogopea jambo hilo la uzito. Alfaida sadisa, inna shar'a yusrun la usra fihi wala mashaqqa, sheria hii ni nyepesi haina uzito. Sheria ya Uislamu ni nyepesi haina uzito. Alfaida sabia, anna dar almafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih, kuzuia mafisadi kunatangulizwa kuliko kuleta maslahi. Kuzuia ufisadi kunatangulizwa kuliko kuleta maslahi. Sawa eh? Kuzuia ufisadi kunatangulizwa kuliko kuleta maslahi. Ufisadi ni upi hapa? Ufisadi ni upi uliozuiliwa? Madhambi, uzito, watu watakuwa wazito kupiga mswaki, watakuwa wazembe, halafu watapata madhambi. Haya ndiyo kuzuia ufisadi. Jalbul masalih ni ipi hapa? Kuleta maslahi nini? Sisikii jina, sio semeni nisikie. Kuzuia ufisadi ni kuzuia madhambi. Maslahi ni yapi? Ya kutekeleza sunna hii ya kupiga mswaki. Sina jambo lina thawabu, sawa eh? Sasa thawabu ni maslahi kwa watu. Sasa hii kuzuia ufisadi kunatangulizwa kuliko kuleta maslahi ya thawabu. Wa hadhi qaida umumia nafi'atun jidda, hii ni msingi unaoenea, msingi wenye manufaa sana. Fa inna ash-shari'a al-hakima taraka fardha siwaki ala al-umma ma'a ma fihi min al-masalih al-'azima. Mtume ameacha kufaradhishwa kupiga mswaki kwa umma pamoja na kwamba kuna maslahi makubwa katika hayo ni thawabu. Khashyata an yufridahu Allahu alaihim, kwa kuogopea Allah kuwafaradhishia ummati wake. Falam yaqumu bihi, alafu wasitekeleze jambo hili. Fayahsul alaihim fasadun kabirun, halafu utapatikana ufisadi mkubwa. Bitarki alwajibati shar'iyya, kwa kuacha wajibu huu wa kisheria. الحديث الثامن عشر عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يشوص فاه بالسواك. Imepokewa na Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma anasema alikuwa mtume wa Allah sallam akiamka usiku husugua mdomo wake kwa mswaki. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha qama min al-layl yashusu fahu bisiwak, alikuwa mtume sallam akiamka usiku husugua mdomo wake kwa mswaki. Qala al-muallif ma'nahu yaghsilu wa yadluku, huosha na kuusugua. Yuqalu shasahu yashusuhu wamasahu yamusuhu idha ghasalahu. Almaana alijmali min mahabbati an-nabi sallam linnadhafa, Kutokana na mapenzi ya Mtume sallam ya usafi, wa karahatihi liraihati lkariha, na kuchukia kwake harufu mbaya. Kana idha qama min naumi llaili tawil, alikuwa akiamka kutokana na usingizi wa usiku mrefu, alladhi huwa madhinnatu taghayyuri raihati lfami, ambao ndio mahali pa mabadiliko ya harufu ya mdomo. Usiku, usingizi wa usiku ni mzito, ndipo ambapo mdomo unabadilika harufu yake. Dalaka asnanahu sallam bisiwak, Mtume husugua meno yake kwa mswaki, liyaqtaa raiha, kwa ajili ya kuondosha harufu ile mbaya. Waliyunashita au waliyanshata baada mubalaghati naumi ala alqiyam, baada mughalabati naumi ala alqiyam, na ili apate nashati baada ya usingizi mzito ala alqiyam. Lianna min khasais siwaki aidan at-tanbiha wat-tanshit, sababu katika sifa za mswaki ni ile kuamka na kupata nashati. Mtu anakuwa na nashati na uchangamfu baada ya kuamka na kupiga mswaki. Fawaidu hadha alhadith: awalan, taakudu mashru'iyyati siwaki ba'da naumi al-layl, kusisitizwa sunna ya kupiga mswaki baada ya usingizi wa usiku. Wa illatuhu anna an-nauma muqtada litaghayyuri raihati al-fami, sababu usingizi ndiyo muktadha na madhumuni ya mabadiliko ya harufu ya mdomo. Mara nyingi usingizi wa usiku ndio unaleta mabadiliko ya harufu ya mdomo. Wasiwaku huwa alatun tandhifia, mswaki ndio ala wa kusafishia. Walihadha fa innahu yusannu inda kulli taghayyur, ni sunna kupiga mswaki wakati wa kila mabadiliko ya harufu ya mdomo. Alfaida thania, taakudu mashru'iyati siwaki inda kulli taghayyurin karihi lilfami. Ni kusisitizwa sunna ya kupiga mswaki wakati wa kila mabadiliko ya harufu mbaya ya mdomo. Akhdhan min almaana sabiq, hii ni kwa kuchukua kwa maana yaliyotangulia. Alfaida thalitha wal akhira, mashru'iyatu nadhafa ala wajhi alumum, sunna ya usafi kwa njia ya kuenea, kwamba Uislamu unaamrisha usafi. Wa annaha min sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na kwamba usafi ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min aladabi samia, na ni katika adabu tukufu jambo hili la usafi. Na sunna hii ni kwa wanaume na wanawake. Sunna hizi ni kwa wanaume na wanawake, sio wanaume peke yao, wanawake wabaki na harufu mbaya, hapana. Bali wanawake ni aula. Wanawake ni aula mara kwa mara kupiga mswaki, kwa sababu wanaume zao, wanaume nao wanakirihika na harufu hizo mbaya za midomo ya wanawake. Sawa. Kwa sunna hii ni kwa wanaume na wanawake, wao ni aula wapige mara kwa mara mswaki. Sawa, eh? Wasijiache na harufu mbaya tu. Yule mume kile akiingia, salamu alaikum, yule mke akitoa salamu wa alaikum salam, du, harufu la la la, yule mume atakimbia, atakwenda kuoa mke mwingine msafi. Wallahu alam, barakallahu fikum.